Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa barabara zaidi ya kilomita 17,000 huwezi kutenganisha na Magufuli. Ujenzi wa viwanja vya ndege nchini unaoendelea huwezi kuacha kumtaja Rais Magufuli. Umeme vijijini ambapo tunamalizia vijiji hivi huwezi kumwacha Rais Magufuli. Mabasi yaendayo kwa kasi Dar es Salaam ni kwa sababu ya Rais Magufuli. Ujenzi wa flyover leo Dar es Salaam kwa kweli ni Rais Magufuli. Daraja la Mkapa, daraja la Kikwete, daraja la Kigamboni, daraja la Kilombero huwezi kutenganisha na Rais Magufuli. Ujenzi wa reli ya kati ya kisasa, yani standard gauge, ambayo mara ya mwisho reli hii imejengwa mwaka 1906, leo Rais Magufuli anaandika historia ya kujenga reli Tanzania. Kuimarisha shirika la ndege la ATC ni kazi ya Rais Magufuli. Kudhibiti matumizi ya serikali ni Rais Magufuli. Ukusanyaji wa mapato ni Rais Magufuli. Leo tunaona elimu bure ni Rais Magufuli. Mabweni University of Dar es Salaam ni Rais Magufuli. Upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam na Mtwara ni Rais Magufuli. Kuanza upya kujenga upya uchumi wa viwanda ameanza Rais Magufuli. Kudhibiti mali asili Rais Magufuli. Lakini nayo hakika kwa kazi kubwa inayofanyika ya miundombinu, safari ya kuondoa umaskini wa Watanzania Rais Magufuli ameianza. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi naomba niwaambie waheshimiwa wabunge, ninayo hakika atakayekuja kuandika historia ya Tanzania, nina hakika jina la Rais Magufuli litaandikwa kwa wino wa dhahabu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nichangie baadhi ya maeneo. Barabara ya Mwandiga Chankele kwenda Kagunga, nampongeza sana waziri, ameipandisha, lakini fedha iliyowekwa ni kidogo sana kwa sababu barabara hii ni ndefu na inapita kwenye milima mikubwa sana. Lakini pia swala la barabara, swala la Mwandiga, fidia Mwandiga Manyovu, ni kuombe sana Waziri Mbarawa, usimchonganishe Rais Magufuli na watu wa Kigoma Kaskazini. Rais Magufuli alikuja kwenye kampeni, aliahidi kwamba lazima atawafidia ambao hawajafidiwa kwenye barabara hiyo ya Mwandiga Manyovu na barabara ya Mwandiga Kidahwe, na kuomba sana tutekeleze ahadi hii. Lakini pia barabara ya kutoka Simbo kwenda Ilagala kilomita 10 za lami, naomba zianze kujengwa, Rais Magufuli aliahidi. Na mimi kwa nini nasema haya Mheshimiwa Mwenyekiti? Rais Magufuli akiahidi anatekeleza. Naombeni nyie watu wa serikali, wizara, msimchonganishe rais kwa sababu aliahidi, naombeni mtekeleze hizi ahadi zake. Bandari ya Kagunga, nampongeza sana watu wa bandari kujenga gati ya Kagunga, lakini waombe sana watu wa bandari ili bandari ya Kagunga iwe na maana kibiashara, lazima na soko la Kagunga mlichukue muweze kulifanyia kazi. Alafu baadaye halmashauri ya Kigoma tutaungana na bandari, tutafanya revenue sharing. Mkishamaliza kutoa fedha zenu, then mtarudishia jengo lile. Lakini na hakika bandari ile itakuwa na maana kama tutakuwepo na ile soko la Kagunga. Na soko la Kagunga niiombe serikali, niwaombe sana pale kwenye soko la Kagunga tupafanye kuwa free trade zone area, ili watu wote wapeleke bidhaa pale. Nina hakika Warundi na Wakongo watakuja pale kwenye soko lile na tutapata fedha nyingi sana kama nchi. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka mimi niliseme vizuri sana, ni swala la barabara vijijini na TANROADS. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia serikali inataka kuanzisha wakala wa barabara vijijini. Mimi nasema, nashauri, naomba sana, tunayo tayari TANROADS inafanya vizuri sana. Hivi badala ya kuanzisha wakala mwingine ambao ni matumizi, ni fedha, ni mzigo, badala yake kwenye TANROADS pale tuwafanye waende mpaka wilayani. Na wabunge wote hapa ndani mmekuwa mnaomba barabara zipandishwe. Sasa kama barabara tunaomba zipandishwe, basi tuamue, na niombe bunge tuamue, tuiombe serikali kwamba sasa custodian wa barabara nchini iwe TANROADS peke yake, ili fedha zote tunazokusanya za mafuta badala kumpelekea TANROADS asilimia 67 tumpelekee asilimia 100, kwamba swala la barabara Tanzania tunashughulika na TANROADS peke yake. Halmashauri yako mambo mengi ya kufanya, Tuwanyang'anye hili la barabara. Nina hakika tukianzisha wakala huu, tukiupanua, tukawapa fedha zote mtu mmoja, kwanza tutakuwa tumesevu hela za administration kwa sababu itabaki ni ile ile. Kama ni mkuu wa taasisi atabaki ni yule yule, wakurugenzi watabaki ni wale wale. Lakini tukianzisha taasisi nyingine, hizi ni gharama. Na mimi ninaamini spirit ya serikali hii ni kupunguza matumizi. Nani anataka kuleta habari ya kuanzisha mawakala wengi wakati tunaweza kuamua mainjinia wote tuwapeleke na one umbrella, wao ndio wafanye kazi ya kuhakikisha nchi yetu inajengwa barabara na mtu mmoja. Na mwisho, Naibu Spika, ni swala barabara ya kutoka Kibondo kuja Kasulu kwenda Mnanira, yani Manyovu. Niwaombe sana, nimeona kwenye kitabu mmeandika kwamba iko under NEPAD. Habari ya NEPAD tumesikiliza, huu ni mwaka wa 7. Nadhani umefika wakati sasa. Na kwa kweli jamani, tuliobaki hatujapata barabara ni sisi watu wa Kigoma. Naombeni sana mjitahidi tumalizie barabara hizo za watu wa Kigoma. Mwisho kabisa nataka kuwakumbusha tu watu wa serikali. Inawezekana Waziri Mbarawa labda hili ulijui vizuri sana. Reli ya kati Tanzania, definition ya reli ya kati toka wakati wa Mjerumani ni Kigoma Dar es Salaam. Toka 1906 ni Kigoma Dar es Salaam. Alafu kuna matawi ya Tabora Mwanza, kuna matawi ya kutoka Kaliua kwenda Mpanda. Haya ndio matawi. Naombeni tusidiverge from the original reli ya kati. Na mimi kwa nini nasema Kigoma? Kwa sababu moja tu. Kwa sababu Kigoma tunayo bahati, Kigoma tuna Burundi, tuna Kongo, ambako huko kuna mzigo wa biashara. Investment hii inayofanyika ni kubwa sana, lazima tuanze kuifikiria kibiashara. Tutumie jiografia yetu kutengeneza pesa. Mungu ametuunda geographically tuko well located, tuitumie nafasi hii kufanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana nimpongeze tena waziri na watendaji wake kwa kazi kubwa sana wanaofanya. Niwapongeze watu wa bandari. Watu wa bandari wanafanya kazi kubwa sana. Tumeongea habari ya gati 13 na 14 nikiwa mbunge hili, tumeiongea karibu miaka 10. Lakini naona sasa kuna mwanga, gati 13 na 14 inaenda kutekelezwa, gati 1 mpaka 7 inatekelezwa, kupanua mlango na kupanua na kuchimba dredging ya Dar es Salaam inatekelezwa. Naombeni miradi hii iende kwa kasi ili na sisi tuweze compete katika biashara ya huko tunakoenda mbele. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja ya waziri.
Asante sana Mheshimiwa Latifa Hassan Chande.
Naibu Spika, awali ya yote ningependa kwanza kuanza kwa kuchangia sekta ya ujenzi, hususan barabara. Katika mkoa wetu wa Lindi, tunashukuru barabara imejengwa ambayo tunaunganishwa kutoka mkoa wa Lindi hadi mkoa wa Mtwara na kuelekea Ruvuma. Lakini sasa utata unakuwepo katika barabara za kuelekea kwenye wilaya. Ni swala la kusikitisha sana kwa sababu inafika wakati unaenda kwenye wilaya ya Liwale na wilaya Nachingwea, lakini inakuwa kama kwamba ile ni barabara ya kuelekea kijijini. Ningeiomba serikali iangalie katika kujenga barabara zinazoelekea katika hizo wilaya ili nazo ziweze kuwa kwenye kiwango cha lami kuliko kila siku kuendelea kuiboresha katika kiwango cha vumbi. Hii pia imesababisha kwamba inaleta azma kubwa kwa watumiaji wa hizi barabara, hususan Wanalindi pale wanapohitaji kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Imepelekea hadi wakina mama wanapoteza maisha yao pale ambako wanahitaji kuhamishwa kutoka hospitali ya wilaya na kupelekwa kwenye hospitali ya mkoa ya Lindi kutokana na azma hii ya barabara kuwa mbovu. Upembuzi yakinifu umefanyika kutoka barabara ya Nanganga kuelekea hadi Ruangwa. Sasa sijui ni kwa kuwa kuna waziri mkuu ambaye ana interest pale, kwa sababu inawezekanaje kuwe kuna mpango wa kujenga barabara kutoka Nanganga kwenda hadi Ruangwa na iachwe hii inayoelekea Nachingwea na Liwale. Kwa hiyo naomba serikali iweze kuliangalia hilo ili kuwatoa wananchi wa eneo hilo kwenye hii azma ya tatizo ya usafiri, especially kipindi hiki cha mvua masika. Usafiri inakuwa ni shida.
Unatumia kwa gari dogo hadi siku 2 kutoka Nangurukuru hadi kufika Liwale kwa kupitia barabara ya Njinju ambayo ina urefu wa kilomita 230. Vile vile hata wafanyabiashara wanaishia kuharibikiwa na magari njiani na kutokuweza kuendelea kutokana na ubovu huo wa barabara kupelekea hadi kufika hadi siku 7 ambayo ni wiki nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuishauri serikali iweze kuangalia hili na pia ikiwezekana waziri husika aweze kutupa jibu ya lini atahakikisha kwamba barabara hizi za kutoka Nanganga Nachingwea hadi Liwale na kutoka Nangurukuru hadi kufika Liwale zitajengwa katika kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa pia kuchangia katika sekta ya bandari. Ningependa kuchangia katika sekta ya uchukuzi juu ya matumizi ya bandari yetu katika kukuza mapato ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu hadi sasa hivi shehena zinazopita katika bandari zetu, zinaendelea kushuka na zimeshuka kutoka asilimia 5.2 mwaka 2014 2015 hadi kufika asilimia 0.1. Hii ni ishara mbaya sana kwa mapato ya nchi yetu, kwa sababu maana yake ni kwamba mapato ya bandari yanaendelea kushuka. Hadi kufikia March 2017, takwimu za TRA zinaonyesha kwamba mapato yaliyotokana na forodha ikiwemo na bandari ni trilioni 4.3. Sasa kama kusingekuwa na upungufu wa shehena katika bandari, maana yake haya mapato yangeongezeka. Sasa ukiangalia bajeti nzima mwaka 2016 2017 ni trilioni 29.54, lakini tumeendelea kushuhudia mapato ya bandari yanavyozidi kushuka kwa kasi. Sasa je, tutaweza vipi kuboresha vyanzo vyetu vya mapato kwa usimamizi mbovu kama huu? Tumebarikiwa Tanzania, tumebarikiwa kwa kuwa kijiografia kuwepo katika ukanda wa maziwa makuu, lakini hii lawama serikali haiwezi kuikwepa kutokana na kuwa na sera mbovu juu ya uratibu wa shughuli za bandari. Hili ni janga kwa taifa letu. Ningependa kuishauri serikali iweze kuboresha sera zake juu ya uratibu wa bandari ili tuweze kutumia vizuri baraka hizi tulizopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwa strategically positioned na hatimaye kuweza kuongeza mapato yatokanayo na bandari. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika la ndege, napenda pia kuchangia juu ya hii sekta ya uchukuzi kuhusiana na shirika la ndege Tanzania ATCL. Naungana mkono na juhudi zilizotumika katika kufufua shirika hili la ndege la ATCL, lakini siungi mkono jinsi ya njia zinazotumiwa na serikali katika kusimamia shirika hili la ndege. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo ni kwa sababu serikali kitendo cha kununua ndege kwa gharama ya bilioni 500 na kuikodisha hizi ndege kwa shirika la ATCL, naona ni kitu ambacho ni kibaya kwetu sisi kama taifa ambalo kwa sasa hivi uchumi wetu uko dhaifu na budget ime underperform. Kwa nini tumeshindwa kuendelea na mfumo? Kwa nini tumeshindwa kuendelea na mfumo wa Public Private Partnership PPPP, ambapo wenzetu wa Kenya tukiangalia Kenya Airways asilimia 29.7 ni zinamilikiwa za shares zinamilikiwa na serikali ya Kenya, huku asilimia 26.8 zinamilikiwa na shirika la ndege la KLM. Na pia vile vile wamejiingiza katika soko la mitaji, soko la hisa la Dar es Salaam, Uganda na Nairobi, ambako umma nao umeweza kumiliki hizo share nyingine zilizobaki. Kwa nini ishindikane kwetu sisi? Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuprioritize na sio kununua ndege, kwa sababu tungeweza kuendelea na huu mfumo wa PPPP, japo tulifanya vibaya. Hii sio maana yake ni kwamba tuachane kabisa na huu mfumo. Kwa hiyo ili swala la serikali kununua ndege kwa gharama hizo za bilioni 500 kwangu mimi naona sio sahihi, kwa sababu tuna mambo mengi. Vijijini maji hamna, madawa hamna katika sekta ya afya, elimu pia haijaboreshwa kwa kiwango kile ambacho inavyotakiwa, lakini tunaenda kuhangaika na kwenye kununua hizi ndege. Kwa hiyo napenda kupata majibu juu ya serikali kwa nini wameshindwa kuendelea na huu mfumo wa PPP. Pia vile vile ningependa kuitaka serikali, kuishauri serikali iweze kusisitiza ATCL iweze kukabidhi mahesabu yake, kwa sababu hadi February Waziri Mkuu aliagiza CAG iweze kupatiwa mahesabu ya madeni na mali na mahesabu juu ya management nzima ya ATCL tangu waweze kupatiwa hizi ndege mwaka jana. Lakini mimi ningeshauri kwamba waweze kukabidhi mahesabu haya ya tangia 2009 ambayo tangu 2009 walishindwa kuyakabidhi kwa CAG, kwa sababu kuna poor management ya ATCL ambayo inayopelekea kuongezeka kwa madeni na kuto kuweza kujua exactly mali zetu za ATCL ziko kiasi gani mpaka dakika hii. Kwa hiyo kikubwa ningependa pia kuishauri serikali iweze kufanya hilo. Ya kwangu ni hayo, asante na shukuru.
Waheshimiwa wabunge, dakika.